Katika jina la Bwana. Mungu wa mama yetu mwanzilishi atukuzwe, apewe sifa, ahimidiwe. Mpigie Bwana makofi, maana amekupa uzima wa bure, amekupa uhai, umelala ukaamuka, ni uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengine akiona sasa yeye amekula, ameshiba, amelala, ameamuka, anaona ni kawaida. Ni kukirimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama bado una shaka shaka ya nini na upo mahala penyewe, uko ndani ya ngalawa unavushwa, alafu tena unasema hatuwezi kufa. Kufa kwatoka wapi? Mimi hata nikawa na neno, saa zingine hata nafanya kuwaza tu, ngoja nitamwambia mtumishi wa Mungu, basi ile shida inaondoka, inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tu nilikuwa nasikia kichwa kinanigonga, siwezi sasa, lakini tena watu wananifuata sasa, naitikia, lakini moyoni nasema nitashuka nimwambie mtumishi wa Mungu nasikia vibaya. Sasa ile anapoongea namwambia na hili ushawahi hata ngaa mtumishi wa Mungu anajua hili? Hajui. Sasa ndio maana unasumbuka. Na mimi nasikia napona, na mimi nasikia napona, na mimi nasikia napona. Hata aliponiita aliposhuka chini, mimi mzima Bwana. Haleluya, haleluya. Tumpe Mungu wa mwanzilishi utukufu, makofi ya shangwe, vigelegele, furaha, maana tunaenda kupata kitu. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Ewe Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu uliyetusimamishia katikati yetu, maana Baba uliona ule uzito tulionao, uliona mapungufu yetu, uliona kutoelewa kwetu, uliona kupotea kwetu, ndipo sasa ukatusimamishia mtu katikati yetu, mtumishi wako akaweze kutufundisha, kutuongoza na kutuelekeza penye mapenzi yako. Mungu wa mwanzilishi, tunashukuru kwa uaminifu alionao, maana kila wakati unalomwagiza na kumtuma hutuletea tena kamili. Baba, tupe, tuumbie kule kufundishika, kuwa wanafunzi, kuwa chini yake na kumpokea katika yote unayomwagiza, maana ni Roho wako Mtakatifu anayenena kila wakati, kila saa. Baba, tunakushukuru tena tunakutukuza, maana umetutakia mema, ndipo sasa umetukusanya, umetuleta. Baba, tupe ufahamu, tupe kuelewa anaposimama na kunena. Baba, tupe kuelewa, tupe ufahamu na kukubali yote unayomwagiza. Asante kutimiza, asante kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Furahi, maana kitu kipya kinapenya moyoni mwako asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu, na kuomba karibu sana Baba ukaweze kutufundisha kwa ibada hii. Karibu sana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Wakati
At the time
uko hai,
when you are still alive,
huwa Mungu anakusudi na kila mtu,
that means God has a purpose with each one of us.
kwa sababu hata saa hii
Because even at this time,
kuna ndugu zetu
they are our brethren
yuko kwa kitanda pale,
in bed,
anataka kugeuka upande wa pili, hawezi.
wants to turn around on the second side, but he cannot make it.
Sasa mimi kiburi changu kitaniokoa nini?
Then what will my pride save me of?
Wala kitanifaa nini?
Or what good will it be to me?
Au jeuri wangu utanifaa nini?
I mean, what good will it be my rudeness be?
Na hapo hapo ndio sasa watu hutafuta Mungu.
And that place, that's when people start seeking God.
Sasa humtafuti Mungu kwa haki,
You don't seek God righteously then.
unamtafuta Mungu kwa sheria.
You're seeking God by the law.
Ukiwa huru, roho hiyo ilikuwa na Farao.
While you're free, Pharaoh had this type of spirit.
Akiona amebanwa kabisa,
If he sees it very hardly squeezed,
anamwambia Musa, wewe ni mtu wa Mungu,
he tells Moses, you are the man of God.
utuombee.
Pray for us.
Maombi yanapita.
The prayers are made.
Akiona kumekuwa na amani, anarudia.
When he sees peace, he repeats.
Roho iko ndugu zangu ya namna hiyo.
That type of spirit is still there, my dear brethren.
Sasa tukikusanywa pamoja, Mungu anataka atufanye kuwa ndugu moja,
Now, when we are assembled together, God wants us to be the same people. Yep.
Kila mtu anaona mwenzake ni ndugu,
Everybody sees the other as a brother.
haoni amemzidi.
Doesn't see that it superseded him or no.
Na sisi sote ikiwa tutakuwa na mwenendo huo ambao tulianzishwa na huo, kila mtu anahesabu mwenzake bora,
And all of us, if we shall have that conduct, which was started off for us, each one esteeming another one better,
kila mtu anahesabu mwenzake bora.
each one esteeming another one better,
Chake ni changu na changu ni chake.
his is mine, and mine is his.
Hilo tu.
Just that.
Mungu akiona hilo anazidi kukaa nasi pamoja.
When God sees that sort of thing, continues staying with us.
Tulikuwa tukionywa na kufundishwa,
We used to be warned and be taught,
msitende neno lolote kwa mashindano.
don't do anything through competitions. Oh no.
Kila mtu anahesabu mwenzake bora.
Each one should esteem another one better.
Kwa hivyo nashukuru Mungu ambaye amewahesabu bora.
Therefore, I thank God who has esteemed you very much better, and to bringing you here.
Hata mko hapa, hamkuja wenyewe, Mungu aliwatia nguvu, ndio mnaona mko hapa.
You didn't come here on your own. It's God who strengthened you. That's why you find yourself here.
Sasa neno ni hili ndugu zangu.
Now, this is the thing, my dear brethren.
Kuna kipofu mmoja
There's one blind man
alisikia habari za Bwana Yesu.
who heard about the Lord Jesus.
Hata siku moja akasikia watu hao wanatembea,
One day he had people walking off.
kuna nini huko?
He asked, what's there?
Ambwa huyo ni Yesu Mnazareti.
It was so that Jesus the Nazarene.
Akapaza sauti, akaendelea kupaza sauti hata Yesu akasimama,
Then he shouted very loudly. He went on shouting so loudly until Jesus stopped.
akasema mwambieni aje.
He said, call him here.
Akaambiwa Bwana anakuita.
Also, the Lord is calling you.
Aliruka juu akaenda.
He jumped and went.
Yesu akamuuliza, unataka utendewe nini?
Jesus asked him, what do you want to be done to you?
Akasema, mwalimu wangu, nataka nifunguke macho yangu haya.
He said, my teacher, I just want to receive my sight.
Akaambiwa, kwa imani yako pokea.
Was so by your faith, you receive.
Akapata kuona.
He was able to see,
Kuonyesha hata wewe ukiamini, ukiona neno kama hilo, Mungu atafanya kitu.
showing even you, once you believe, if you have such a thing, God will do something.
Amen.
Amen.
Mmoja naye miaka 12
One also, 12 years,
damu zinatoka tu,
bleeding profusely.
na waganga wanakula pesa yake.
And the physicians were eating her money.
Hivyo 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 hivyo.
Same way, same way.
Siku moja akaambiwa Yesu yuko mahala fulani.
One day, she was told Jesus is at a certain place.
Akasema nitaenda huko na hata sitaka niombe, nataka nishike pindo la vazi lake tu.
She said, I'll go there. I don't want him to pray for me. I just want to touch the hem of his garment.
Unaona imani nzuri hiyo?
You see that good faith?
Na akafanya hivyo na akapona.
And she did that, and she was healed.
Sijui nawe leo utashika vazi
I don't know if you touched the garment also today of the Lord Jesus.
la Bwana Yesu. Kushika ni kule kuamini
Catching it means believing and being pleased with it.
na kule kufurahia. Ukiwa na hilo utapona.
If you have that sort of it, you'll be healed.
Hata leo tutaomba popote palipo na ugonjwa, Mungu amwanzilisha tuponye
We shall pray even today. Wherever there's a disease, God of the founder to save us and heal us.
kabisa.
Indeed.
Je, mnataka kupona?
Do you want to be healed then?
Haya, sasa tuamini tutapona asubuhi ya leo, siku ya leo.
Okay, now, let us believe that we shall be healed this morning and this day.
Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe.
Tuimbe, tumepona, tuimbe.
Kupona kunakuja.
Healing is coming.
Amen.
Amen.
Nyinyi Mungu aliwaita msiwe na shida, na hata shida ikaja tumuite yeye mwenye uwezo, na tutapata.
You, God called you. So that you should have any problem. And even the problem comes to you, we call at him who is powerful, and we shall get whatever we want.
Tutapata.
We shall get.
Nimeona moja asubuhi ya leo ni mudhaifu, na mimi nilikuwa nimesikia huko moyoni, hawa watu siku ya leo waombewe hawa.
I've seen one this morning, very weak, and I've felt in my heart, these people this day should be prayed for.
Popote ulipo, hata kama uko wapi,
Wherever you are, wherever it may be,
Mungu atakufuata hapo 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 na uzima utaupata.
God will follow you right there, and you'll get the good life.
Tuko hapa ndugu zangu, tuko hapa.
We are here, my brethren. We are here that God may accept us.
Mungu atukubali. Mimi na hakika hakuna mtu hata leo hapa yuko hapa amekuja mwenyewe, ni uwezo wake.
I'm very sure there's nobody even today here who is here who's come by himself and his power.
Hata Tumefanya kuletwa.
No. We've just been brought here.
Sasa aliyetuleta ana sababu kubwa, anataka tufanyie siku ya leo.
Now that one who brought us has a very big cause. He wants to do it to us this day.
Ile shida yako ulionayo, yale matatizo yako ulionayo, yashike moyoni mwako na tutaipeleka mbele ya Yesu aliyesulubiwa na kuteswa kwa ajili ya wote wenye matatizo.
That problem you have, all the complications you have, hold them in your heart and shall take them before Jesus, who was crucified and persecuted for the sake of all with problems.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya wote wenye matatizo.
For the sake of all with problems.
Kawaida ndio nafanya Mungu asifanye kazi.
Being ordinary, it makes God never to do anyone.
Maombi ya kawaida, utoaji wa kawaida, pendo la kawaida, kusamehe kikawaida.
Ordinary prayers, ordinary giving out, ordinary love, ordinary forgiveness.
Fanya kitu ukiwa na hakika hiki ni cha Mungu, hiki
Because the thing, once you're sure that this is of God,
kifanye kwa moyo wako wote na nguvu zako zote.
do it wholeheartedly with all your strength.
Fanya kila kitu kwa nguvu zako zote, Mungu ataonekana hapa.
Do everything with all your strength. All of it. God will be seen there.
Yesu alijitoa kwa nguvu zake zote, akawa msalabani pale.
Jesus volunteered with all his strength. He was at the cross up there.
Watu wanamtukana, watu wanamdharau, yeye yuko hapo hapo tu.
People were insulting him. Others were despising him. But he remained right there.
Si kawaida.
It's not normal that way.
Ulimwengu ukaokolewa.
The world was saved.
Unapofanya maneno kikawaida, hakuna kitu kinaokolewa, hakuna.
Whenever you do anything ordinarily, nothing will ever be saved. Nothing.
Lakini unaona moto, moto si kitu cha kawaida.
But you see the fire? Fire is not an ordinary thing.
Uzaliwe, hata uwe mzee, hata una miaka 100 na kitu, lakini kuigusa moto ni moto tu.
You'll be born, even if you become old, maybe you have more than 100 years, but if you touch the fire, it remains hot all the same.
Haya, na sisi tunatakana tuwe hivyo,
And I wanted to be like that also.
tuwe moto
We should be hot.
katika dhambi, uwe moto
You become very hot in sin.
katika kutenda mema, uwe moto
In doing what is good, be very hot there.
katika kusamehe, uwe moto.
In forgiving, be very hot there.
Kila kitu tuwe moto, na mashetani watakimbia.
We should be hot in everything. And the devils will run away.
Kuna maombi ya kawaida,
There are some ordinary prayers.
Mungu hataki hiyo.
God doesn't want that sort of thing.
Mateso yaliyompata Bwana Yesu pale
The persecution that came upon the Lord Jesus up there, that wasn't an ordinary matter, that one.
ilikuwa si kawaida ile. Siku hiyo kulirudi kukawa na giza, alafu mwangaza ukatokea.
That day, it became so dark and then the light came up later.
Ile faili ilikuwa inabadilishwa ili tuendelee kupona kwa jina la Yesu.
Then the file was being changed. That may be continuing to be healed in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kabisa ndugu zangu, neno kawaida ni dhambi kabisa.
Indeed, my dear brethren, normalcy is actually a sin.
Kama ni pendo, liwe pendo.
If it's love, it should be love.
Maana kuna pendo la unafiki.
Because there's this love of prejudice.
Hiyo roho iko hata leo.
That spirit is there even today.
Hata sasa
Even today, even now.
iko hata leo.
It's there even this now, right this moment.
Haya, Yesu amefufua Lazaro,
Now Jesus has resurrected Lazarus.
hata watu wanafurahi, familia inafurahi, na majirani wanafurahi.
People are very pleased at that moment. Family is very happy. And the neighbors also very happy.
Ile roho ya wivu mbaya kabisa, chafu,
But this jealous spirit was so evil and very bad.
wakakusanyika mara moja.
They gathered much at once.
Tena ni watu wa kanisa.
And there were people of the church.
Haya sasa, mmeona ile kazi ambayo imefanyika?
Now then, have you seen the work that has just been done?
Kila mtu anakimbia kwenda huko.
Everybody's running to see that thing there.
Tufanyeje?
What do we do?
Maana tusipotafuta njia sisi hatuna pa kukaa sisi.
Because if we don't get away, we shall have nowhere to stay.
Walikuwa wanafanya kawaida, wakapata mtu ambaye si wa kawaida,
They were doing what was normal for them. They got a very extraordinary type of man.
wakasema, wakatoa maoni wengine.
One gave his opinions.
Sasa mimi naona cha kufanya ni tumuue huyu Yesu,
I think the best thing to do is to kill Jesus.
tumuue kabisa, maana tumwacha hivi huyu watu wote watenda huko.
We kill him completely. Because once we leave him, all people will follow him.
Haya, si ni watu wa kawaida hao, wanataka maneno ya kawaida kawaida.
Okay. These are very ordinary people, aren't they? They want just ordinary things.
Huko ananusa tumbaku,
They were sniffing snuff, yeah.
Huko anaimbisha,
And he was singing here, yeah.
Hadi ndiye Yesu huyu. Yesu gani huyu?
That he says that is Jesus. What type of Jesus is that?
Ulimuona kinusa tumbaku pale?
Do you ever see him sniffing snuff up there?
Hata
No.
alikuwa anaokoa pale.
At that place, he was saving.
Kwa hivyo tusiwe watu wa kawaida, tuwe moto.
Therefore, we should not be ordinary people. We should be hot.
Kama ni moto, moto.
If it means fire, we become that hot.
Kama ni baridi, uwe baridi.
If you have to be cold, then be very, very cold.
Mungu anasema kwa vile wewe si moto na si baridi,
Now God says, because you're not hot and you're not cold either, yeah, I'll vomit you out.
nitakutapika. Maana kitafuna tafuna Kama moto ndio hako inarudi baridi.
Because if he chews this bit of cold, but then becomes very hot, becomes very cold, as if it comes from the refrigerator.
Hata kama imetoka kwa fridge. Anasema hiyo nitatapika.
He says, okay, I'll vomit that thing out.
Tusije tukatapikwa.
We should not be vomited out then.
Tuwe nini? Moto.
What do we be? Very, very hot this morning.
Asubuhi ya leo usiwe mtu wa kawaida.
Don't be an ordinary person.
Ukifika kwa maombi unaomba.
When you get to prayers, you pray.
Ukifika mahali pa utumishi unatumika.
When you get to serving, you serve very well.
Hata mara nyingine hujatumika hivi.
Maybe you haven't served more than that before, and God will start work with you.
Na Mungu atafanya kazi. Amen. Mungu atafanya kazi tena kubwa.
Amen. God will do some very great work indeed.
Mungu anaangalia hilo.
That's what God is looking at, even at this moment.
Hata sasa. Sasa Mungu anataka kufanya kazi.
Now God wants to do the work, but then God is God of commandments.
Lakini Mungu yeye ni Mungu wa maagizo. Hakai na wewe bure.
He doesn't stay with you freely. Oh no.
Ni lazima akuagize.
He has to instruct you.
Kaa hivi, fanya hivi.
Be like this, do this.
Na kuna watu hawaagiziki.
And there are people who can never receive any commandment at all.
Anataka afanye vile atakavyo.
They want to do exactly what they want to do.
Mwisho na kwa mtu wa kawaida.
Finally, you become a very ordinary person.
Watu ambao wanaishi kwa maagizo.
People who live by the commandments.
Watu ambao wanaishi kwa maagizo.
People who live by commandments.
Hawa hufaulu hawa.
These ones always succeed.
Hawa huhesabiwa haki hawa.
They are always counted righteous.
Lakini huko katika maagizo unataka ufanye vile utakavyo.
But if you're not in the commandments, you want to do what you want.
Hata si kwamba pengine unazungumza habari ya shetani.
Not that people, because you're talking about the devil,
Mhubiri anazungumza habari za Yesu.
the preacher talks about Jesus.
Unaona Stefano, mtu wa Mungu anazungumza habari za Mungu.
You see Stephen, a man of God, was talking about God.
Watu wakachafuka.
People were defiled.
Hata wanasaga meno kabisa.
They were in fact gnashing their teeth.
Huyu mtu sijui alizaliwa wapi huyu.
I don't know where this man was born.
Na anazungumza habari za Yesu.
And he's talking about Jesus.
Wakakosana na Mungu hapo.
They disagreed with God right there.
Alafu unarudi unasema, "Hey, Mungu nisaidie."
And they'll come back and say, oh God, help me.
Ulikosana naye siku ile ulipochukizwa.
You disagreed with him on that day when you are offended.
Sasa ni urudi polepole jameni.
Now better return very slowly and say, my dear, I lost my way.
Nilipotea njia. Sasa nataka kurudi.
Now I want to return.
Naambiwa njia ndio hii.
You'll be told this is the way.
Lakini tulikosana na Mungu kitambo.
But we disagreed with God long time ago.
Kitambo kitambo.
Very long time ago.
Hata mwingine akienda mahala ambapo injili inahubiriwa
When one goes to a place where the gospel is being preached, he feels worried.
anasikia wasiwasi. Mwache atoke nje.
Now let him get out. Oh, yep.
Utamwona anafuata mtu anamsalimia.
You'll see him following somebody to greet him and lift up his hand like that.
Anafanya namna hii. Eh?
Yeah.
Lakini akiwa kanisani
But while he's in the church, he's so mum, very quiet. What?
anafanya kuweka nani sahihi tu peke yake.
He just waves just a little bit.
Tutaimba.
We shall sing.
Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe.
Tuimbe, tumepona, tuimbe.
Hiyo hiyo.
Just that.
Amen.
Amen.
Lakini Jumapili ya leo, kata shauri mahala ulipo.
But this Sunday, you better decide wherever you are.
Mungu anataka tuokoe, Mungu anataka tupiganie.
God wants to save us. God wants to fight for us.
Lakini je, umutu wa kuagizika?
But then, can you receive instructions?
Ukiwa umutu wa kuagizika,
If you're a person who can be instructed, even this morning, you say,
hata asubuhi ya leo useme mimi, hata kama ni mtu wa maajabu ajabu, lile neno nasema lile kuagizika, mimi nataka niagizike, nianze leo.
even if I have so many wonders along with me, that what says, receiving commandments, I want to start from today receiving instructions.
Maana yule kipofu alipona kwa kuagizwa,
Because that blind man was healed because of receiving the instructions.
mwenye ukoma akatakasika kwa kuagizwa.
The leper also was cleansed because of the receiving the instructions.
Mtu asiyeagizika utamfanyaje sasa?
One who doesn't receive instructions, what do you do to him?
Uzima utaingia na wapi?
How will life get into him?
Na mtu asiyeagizika si kwamba anakaa bure, ana njia zake, tena anazihesabu hizo ndio za haki.
And one who doesn't receive instructions, not that he stays without anything. He has his ways. And he comes them very righteous indeed.
Lakini sisi tutafute kuagizika.
But let's seek to receive instructions.
Mimi niliagizwa, niliokoka Jumapili nikaja kanisani hapa
I was commanded. I was saved. On Sunday, I came to church here
kusikiza injili, mtumishi wa Mungu akifundisha.
to listen to the gospel that the servant of God was teaching.
Mimi nikasikia kule moyoni, hiyo ni Jumapili yangu ya kwanza hiyo.
Then I felt in my heart, that was my very first Sunday.
Nikasikia kule moyoni naagizwa nitoe mbuzi na ni moja
I felt in my heart, I was instructed to give her a cow, a goat, but I had only one goat back home.
huko nyumbani. Basi nilipofika nyumbani nikamwambia mama,
So when I reached home, I told my mother,
mimi nataka nitoe ile mbuzi yangu ile, shukurani kwa Mungu.
I want to give her my goat, thanks to God.
Mama akasema ni sawa, kwa sababu nilizunguka na yeye kwa waganga na sikupona.
My mother said it's quite all right. Because we went round with her to physicians and I wasn't healed.
Mama akawa na furaha maana ni mzima.
My mother was so happy because I was now all right.
Akasema ni sawa.
She said, it's okay.
Jumapili hiyo ya pili nikaja nayo hiyo mbuzi,
On the second Sunday, I came with a goat here.
nikaitoa hapa.
I I offered it here.
Kamueleza mzee.
I informed him, say here.
Nikamwambia hii ni mbuzi yangu ya shukurani.
I said, this is my cow for my gratitude to God.
Kuagizika.
Receiving instructions.
Huwezi kusema mimi ni mgeni, ndio sijui sauti ya Mungu.
You can't say, I'm so new here. That's why I don't know the voice of God. No.
Tuna mengi tunayafanya
There's so many things we're doing out there, outside.
huko nje huko, tangu hatujaokoka na tulikuwa tunayafanya.
Right from the time we are not yet saved. And we're doing these things.
Leo uje kwa Mungu, huyu mtu huwa anakataa kuagizika.
Today you come to God, and this man is receiving, is refusing to be commanded.
Lakini uagizwe, uagizike, mazuri yote ni yako.
But if you are instructed, and then you receive the instructions, all the nice things will be yours.
Kama umekosa siku nyingi, unaweza ukayapata hata asubuhi ya leo, hata siku ya leo.
If you haven't got for many days, you can get them even this morning, even this day.
Neno kuagizika.
The word is to receive instructions.
Amen.
Amen.
Mtu wa kuagizika anakubali kuagizwa.
One who receives instructions will accept to be commanded.
Ukimfuata ndani yake hakuna mashindano.
If you follow him, he doesn't have any competitions in him. He doesn't have any arguments either.
Ni mtu tu anakubali.
He's a man who accepts whatever you're telling him.
Yule mkubwa mmoja alitoka kwa maombi,
Then one boss came from prayers.
akakutana na Filipo hapo njiani, akamuuliza, je, unasoma haya maneno unayafahamu?
He met Philip on the way. He asked him, do you understand whatever you're reading here?
Siwezi kufahamu pasipo mtu.
I cannot understand while alone without anybody else.
Ingia.
Just get in here.
Akamleta kwa gari yake.
He brought him into his car.
Wakazungumza hapa na pale, wakapatana.
They conversed and discussed from there to that place.
Akaombewa
They agreed and he was prayed for.
tena, akabatizwa tena, yeye na nyumba yake.
And again, he was baptized. And him with the rest of his house.
Mtu wa kuagizika.
One who can receive commandments.
Kumbe unaweza ukaweka visababu.
Then you can put up so many causes.
Mimi watu wananiambia hivi, ndio sababu mimi sifanyi hili.
People are telling me this. That's why I don't do this sort of thing.
Huyu tajiri alikuwa na sababu.
Now this rich man, he had a cause for it.
Maana gari ni lake, dereva ni wake, Biblia nayo ni yake.
Because the car is his, the driver is his, and the Bible is his.
Ameenda kwa maombi yeye mwenyewe.
He's gone for prayers himself.
Alafu ujimuulize hapa njiani, alikuwa na sababu ya kutosha.
Then you ask him on the way. He had every very sufficient reason
Akatae na aende.
to refuse and continue going.
Tena aseme sijui watu wengine wana nini.
Then I will say, I don't know what the other people have.
Sasa kama nataka lift tu, si useme tu.
If you're not lift, why don't you just say it?
Na gari saa hiyo inaenda.
And the car is moving at that time. No.
Akasimamisha akasema ingia we mhubiri.
He stopped and said, come in here, preacher.
Sijui leo utakaribisha mhubiri moyoni mwako.
I don't know whether you welcome preacher today in your heart.
Useme ingia hapa rohoni wewe Yesu.
And you say, enter into my soul.
Basi Filipo akaingia.
Now then, Philip entered.
Wakaanza kuzungumza neno la Mungu.
They started talking about the word of God.
Alikuwa anasoma kitabu cha Isaya.
He was reading the book of Isaiah.
Amen.
Amen.
Basi wakapatana pale.
So they agreed right there. He was prayed for.
Akaombewa pale. Ni mpaka ukaribishe mtu hapa ndani hapa.
You have to welcome somebody right inside here.
Mwambie we Sami, maneno unayosema ni ya kweli.
You tell him, Sammy, what I was saying is very true.
Hata usiniache mbali.
Don't leave me very far from you.
Basi mazuri yanaingia hapa.
Just that. The nice things will enter here.
Maana umekaribisha mtu kwa gari lako ambao ni moyo wako, ambayo ni roho yako.
Because you welcome somebody else in your car. And that's your heart. And that is your soul.
Amen.
Amen.
Lakini hukaribishi mtu.
But you don't welcome anyone.
Wengine husema mimi mambo yangu ni mambo yangu bwana.
You say, I'll keep to my affairs, man.
Huwezi mtu kunisumbua na mipango yangu mimi.
Nobody can disturb me in there. I have my own plans.
Ni nani asiye na mipango?
Who is it who doesn't have any plans?
Kila mtu ana mipango.
Everybody got plans.
Lakini ili niokoke, naacha hiyo mipango.
But for me to be saved, I do away with my plans.
Nashika mipango ile ninayoambiwa.
I got the plans that I'm told about.
Huko ndio kuagizika.
That's how it is to be commanded.
Amen.
Amen.
Roho ya kuagizika.
The spirit that can receive instructions.
Mtu asiyeagizika si kwamba haombi, si kwamba hatafuti, anatafuta tena kwa nguvu nyingi sana,
Anyone who cannot be commanded. Not that he doesn't pray. Not that he doesn't search. He's searching with using lots of his strength.
lakini mahala padogo tu.
But a very small place.
Ondoka hapa, nenda pale,
Leave this place and go there.
nenda ukafanye hivi, unaenda.
You go there and do this. You go.
Neno kuagizika tu.
The word is to receive instructions.
Hata kazini huko,
Even in your job, wherever it is.
unafanya kazi kwa kampuni fulani,
You're working in a certain company.
ulienda mwenyewe.
You went there on your own.
Sasa kazi hapo ni kuagizwa,
Now, what do you need to do there to receive instructions?
usifanye hivi, hii mashine usiipeleke hivi, peleke hivi.
Don't do this. Don't drive this machine like this. Do this.
Kama kweli unaagizika, unashika hayo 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 hayo.
If you can receive such instructions, you go according to those commandments.
Mwenye kukuagiza akija anakutilia tiki, asema si unaona sasa.
Whoever instructs you when he comes there, he says this is all right. As you see now.
Tena unasema na wewe nashukuru kwa kuniagiza,
And you say, okay, thank you for giving me the instructions.
lakini umeagizwa, mtu anaondoka, unarudia kufanya mengine yenyewe, hiyo mashine itaharibika.
But you've been instructed, one departs, you repeat doing very different things. The machine will be spoiled.
Halafu sasa unatafuta la kujikinga sasa.
And then you want something to defend yourself with.
Unajua ulipokuwa unanisemesha pale niligusa kimakosa hapa.
You know, when you were talking to me at that moment, I touched this place very wrongly.
Ndio ikawa namna hii.
That's why it became like this.
Mtu asiagizika huyu.
One who doesn't receive instructions.
Kuagizika.
Receiving instructions.
Mtu wa kuagizwa na agizika.
One who can receive instructions.
Kuokoka, mjue ndugu zangu, hakukai tu mahala hapo hapo.
You should know about salvation, my dear brethren. It doesn't stay anywhere in the air.
Kuokoka kunatembea.
Salvation is moving, getting to that place, and it goes to that place.
Kunaingia pale na kunaingia pale. Amen.
Amen.
Kuokoka hakukai tu pale pamoja.
Salvation doesn't stay stagnantly somewhere. Oh, no, no, no.
Kwanza tunaambiwa nendeni ulimwenguni
They say, it was said, we go to the whole world and preach the gospel.
kahubiri Injili. Kiamini na kubatizwa wanaokoka.
If they believe and be baptized, they'll be saved.
Mjue kuokoka kunatembea ndugu zangu.
You should know salvation is kinetic, my dear brethren.
Hukae tu pale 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 pale.
You don't stay just at one place stagnantly. No.
Tunatembea tembea.
You walk along with it.
Walioshinda vita hawakwenda tu kulala.
Those who overcame the wars, they didn't go to sleep.
Na waliostarehe nao walishikwa mateka.
And those who were luxuries were captured.
Lakini wewe unatembea, wakaonekana wandugu wengi na wadada.
But you're walking. So many brothers and sisters were seen.
Wakiangaliwa,
When they looked at them, what?
mbona watu ni wengi hao?
These people are so many.
Mungu akamwambia Gideon, peleka hao watu
God told Gideon, take these people to the water down there.
kwa maji huko. Wakaenda.
They went.
Sasa walipofika huko kwenye maji, haya, wengine wakaweka bunduki lake hapa,
When they reached where the water was, okay, some put their guns out.
akaenda akapiga magoti upande huu, anakunywa maji,
They went and knelt on this side, drinking water.
akarudia bunduki lake.
He came back to his gun.
Wanakuwa wanajipangusa pangusa.
Then he was rubbing himself.
Na wengine nao wanakunywa maji, anakunywa na iko mkononi hapa, anaangalia huku na kule, akitokea amulenge.
But others, they were drinking the water. He's drinking with the gun in his hand, looking this side and that other side. If there is one, he can aim at him and shoot him.
Lakini wenda kunywa maji hivi hapo, utalengwa, na wengi wamelengwa.
But you go and drink the water, you will be targeted and you will be shot down.
Wamelengwa kabisa.
They've really been shot down.
Utakimbia saa ngapi ukashike bunduki lako?
What time will you run for your gun?
Kaa nayo kabisa.
Stay with it.
Amen.
Amen.
Unaiacha mbali.
You say, you go there.
Kaa nayo kabisa.
You go with it. Don't leave it far away from you.
Shida ikitokea uko nayo hapo hapo.
So when the problem comes up, you have the gun with you.
Unamwambia pepo muongo.
You tell the devil you are a liar.
Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Jesus died for my sake.
Usikose neno la kumwambia pepo.
You should not miss a word to tell the devil.
Lakini mtu wa kuagizika.
But one who can be commanded.
Mtu ambaye haagiziki hata mkazungumza mangapi.
One who cannot receive any instructions. Whatever many things you talk about.
Lakini hili neno nalozungumza saa hii limebeba baraka za kila aina.
But whatever I'm saying at this moment, it has carried every type of blessings, one who can be commanded.
Mtu wa kuagizika. Kwa baraka tu utaona huyu mtu zimejaa hapo kwake.
For blessings, you'll see this man, the top, they're filled there at his place.
Uone kiroho kimejaa, uone furaha imejaa,
You see spirituality filling him up. You see the joy there also.
uone hata vya mwilini vimejaa.
You see so many things of the flesh are full there.
Siri ni kuagizika.
That is the secret, is to receive instructions.
Amen.
Amen.
Mtu wa kuagizika.
One who can be commanded.
Tusome kitabu cha Mwanzo.
Let's read the book of Genesis.
Mwanzo 27.
Genesis chapter 27.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
Our God is very wonderful God indeed.
Mungu wa ajabu.
Very wonderful God.
Kabla hatujaenda kwa maombi kudai haki zetu za uzima,
Before we go into prayers, beseeching our rights for our lives, our rights for blessings, we go through
haki zetu za baraka, tunapitia mahala hapo pa kuagizika.
that place where we can be commanded.
Hebu soma Mwanzo 27 mstari wa kwanza,
Read book of Genesis chapter 27 verse 1.
mahala ambapo baraka ziko.
A place where the blessings are.
Hata usisikose mchana wa leo.
You should not miss them this afternoon.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa.
Endelea.
Go on, please.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau his older son and said to him, My son. And he answered him, Here I am. And he said, Behold now, I am old. I do not know the day of my death. Now therefore, please take your weapons, your quiver, and your bow, and go out to the field and hunt game for me, and make me savory food such as I love, and bring it to me that I may eat, that my soul may bless you before I die.
Kitu ambacho baba alikuwa anatafuta hapa
The thing that the father was seeking here was to bless his child.
ni kubariki mtoto wake, na si yule peke yake,
And it was not alone,
na si wao peke yao, hata sasa na hata mwisho wa kizazi.
and not only them, right now, and even the end of the generation,
Kila mtu anataka mazuri.
everybody needs nice things.
Unaweza ukawa nyumbani kwenu lakini hujabarikiwa,
You can be in your house, but you are not being blessed
maana wewe nao hujaleta kitamu
because you have not brought any sweet thing to your father who gave birth to you, to your mother who begat you.
kwa babako aliyekuzaa, kwa mamako aliyekuzaa, hujapeleka kizuri.
You have taken nothing that was nice to them.
Utafute mattress nzuri, useme baba, haya mattress ndio hii.
You look around, a very nice mattress, and you say, Father, okay, here's a mattress for you.
Utamsikia vile atazungumza huyo baba,
You'll hear how the father will talk.
utamsikia akizungumza huyo mama.
You'll hear how your mother will be saying this thing.
Hapa Durumani wanasema akipata mtoto mwenye tabia nzuri,
On the Roma, they say, when he gets a child with some very good habit,
anasema kuzaa si kwenda chooni.
she said, no, giving birth is not relieving yourself.
Kuzaa ni kwengine.
Giving birth is different.
Mimi sikuenda tu chooni, maana ukienda chooni kitakachotoka hapo na kiacha hapo.
I didn't go to the latrine because once you go to the toilet, whatever comes out of you, you will leave it there.
Lakini huyu nimemzaa, analeta mattress hapa, analeta kitanda hapa.
But I've given birth to this one. And he's bringing a mattress to me. He's bringing a bed here.
Jamani, sikuzaa bure.
Oh dear, I didn't give birth for nothing.
Hapo hapo sasa baraka zinaingia.
Right there. Now the blessings start coming into you.
Je, mnataka ziingie?
Now do you want them to enter to you?
Baba mwenyewe anazungumza, mzazi anazungumza, anamuita mtoto wake.
The father himself will talk. The parent will also talk, calling his child and telling him,
Tena anamwambia tu, mimi nimekuwa mzee, hata macho yangu haya hayaoni tena, siku yangu ya kufa nayo inakaribia.
I've become so old, my eyes don't see, and my day to die is just approaching.
Fanya hivi, nenda ukaniwindie mawindo huko, halafu uje hapa.
This is what you should do. Go and hunt game for me. And then bring them here.
Anaagizwa sasa.
He was commanded now.
Na huko wanyama wa porini kuna gemu huko,
And there are game reserves there in the wildlife.
si kama utaenda ukarokote tu, ni ufanye mpango, maana gemu iko huko.
You don't just go and pick them up. You have to plan because the wildlife askaris are there.
Na akaenda.
Then he went.
Na hata baba alijua kuna gemu,
And the father knew there were some people there guarding the animals.
hata baba anajua kuna shida, lakini anakwambia mimi nataka uniletee mguu mmoja wa swara huko.
And the father knew there was a problem. But he's telling you, I want you to bring one leg for the antelope or something.
Akaenda.
So he went.
Huyu ameagizwa, huyu ana sababu ya kutosha.
This one had been instructed. He has quite sufficient reason to tell his father, shall I make it, father?
Amwambie baba, nitaweza kweli mimi? Na gemu iko huko na wanyama wanalindwa.
And there's so many people there guarding, and the animals are guarded.
Baba amesema ni basi.
But the father said that was all.
Tena akamwambia nakaribia kufa mimi.
And he told them, the death is approaching on me.
Wengine waliagizwa kitambo
Someone instructed a long time ago.
kabisa, na amenyamaza hata baba huyo
Indeed. And he kept so quiet until the father died.
hajafanya.
He hasn't done it.
Ndugu mmoja pale Nairobi pale
One brother in Nairobi
aliambiwa na mamake, nataka kitanda mimi, shika 1,000 hii, kama itakuwa haitoshi utakuwa ukiniambia nitoe polepole mpaka nipate kitanda changu.
was told by his mother, I want a bed. Here's 1,000 shillings. If it won't be enough, tell me to give it installments until I get my bed.
Haya mama, sawa sawa.
Okay, it's all right, Mama.
Kumbe kule moyoni anajua nitazila hizi, na akazila kweli.
And in his heart, he knew he was going to spend that money. And he surely spent the whole lot of the money.
Mama alingoja kitanda hata akafa.
The mother waited for the bed until she died.
Alikuja akazungumza mwenyewe siku moja hapa.
He said these things himself one day, right here.
Pengine mama alikuagiza kitu, pengine baba alikuagiza kitu, wewe ukayachukua hivi hivi.
Maybe your mother commanded you to bring something. Maybe your father wanted something from you. But you took them so lewdly.
Ridhisha baba, umridhishe.
You better make sure that you satisfy your father. You satisfy him.
Anaagiza mtoto wake, anamwambia
He was instructing his child and telling him, yep,
ulete tena utengeneze mwenyewe, tena ufanye vile nitakavyo,
you bring and prepare the food yourself. And you do exactly what I like. Yep.
halafu unipe, halafu nile, nisikie chumvi ni sawa na kitunguu ni sawa, mafuta si mengi.
And then give it to me. And then I may eat. I feel that salt is all right. And the onion is also okay. And there isn't too much fat.
Basi mtoto wangu, baraka zote za dunia hii chukua.
Okay, that's it. My child, you will take all the blessings of this earth.
Hata sisi tunangojwa na hilo na Mungu.
We waited by that thing by God.
Amen kabisa.
Amen. Indeed.
Kuna njia tu za wewe ubarikiwe, na neno ni moja, kuagizika.
And there are ways for your blessings. And there's only one thing, to receive instructions.
Mtu asiyeagizika, kuna watu wanajiagiza wenyewe,
One who is never commanded, there are people who command themselves.
akifanya vile atakavyo yeye basi.
If he does what he likes, that's it.
Na Mungu anasema ili ufaulu utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
But God says, for you to succeed, When you hear the voice of the Lord your God,
halafu utende vile anavyokuagiza,
and then you do exactly what He's commanding you to do.
basi baraka hizi zote zinakuja juu yako.
Okay. All these blessings will come upon you.
Lakini kama huagiziki, unafundishwa, si kwamba wabaya hawako, wako tu, na si kwamba wazuri hawako, wako tu.
But if you cannot receive any commandments, you are taught, not that there are no evil people. There are so many there. Not the nice people are not there, they are still there also.
Wewe agizika,
Just receive these instructions.
tenda hili unatenda.
Do this and you do it.
Yesu alikuja duniani, aliagizwa na akajua kuna kuteswa mpaka afe, mpaka kaburini.
Jesus came to the earth. He was commanded. And he knew there were so many persecutions up to death, up to the grave.
Hata alikuwa akizungumza mwenyewe mara kwa mara,
But he was saying this thing many a time.
wakati wangu umefika wa kutiwa mikononi.
My time has come up for me to be arrested.
Petro anasema ni nani atakaye kutia mikononi?
Peter said, who will do that? Who do that? Who will arrest you?
Mtu atakayekugusa nife mimi kwanza.
If there's anyone to touch you, I should die fast.
Na alikuwa anazungumza maneno iliyo moyoni mwake.
And he was talking things from his heart.
Mtu amejaa uzima huyu.
This one was filled with life here.
Nilikuwa nasumbuka, akanifanya nishike samaki wengi siku mara moja tu.
I was suffering. He made me to catch so many fish at once.
Halafu mtu amchezee chezee.
And then one goes around playing around with him.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Na kweli siku ikatimia,
And surely the day came up.
wakaja kumshika wale maaskari.
They came to arrest him. Those soldiers.
Na yuko hapo hapo.
What? And he was there. He pulled out his knife.
Alichomoa kisu ili sikio lote chini.
He put down the ear.
Anataka kurudia, akaambiwa
When he wanted to repeat, he was no, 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 don't do that.
Anaambiwa na Yesu mwenyewe.
He was told by Jesus himself.
Yeye alikuwa amekata shauri, alikuwa anaonyesha wokovu wake uko namna hiyo.
He had decided. He was showing that that was the type of salvation he had.
Anapenda Yesu wake.
He loved his Jesus. Yep.
Hata masikio ya watu yakaenda haina neno.
Okay, even if the ears go off, there's nothing wrong with that.
Mwalimu wake akae salama hapa.
For his teacher to remain here very safely.
Haya.
Okay.
Hata leo, hata saa hii, mtu akitaka Mungu afanye kazi.
Even today, even at this moment, if one wants to go to work, my brethren,
Ndugu zangu, je, mtu akuagizika?
now anyone who can be commanded, that's that.
Hilo tu. Hili sidhani kama utaenda shule
I don't think you'll go to school for this, to be taught.
sasa ukafundishwe. Wewe tumekuangalia, shika maagizo.
We've looked at you, go ahead and go by the commandments.
Wewe mtu akupewa adabu, tunyosha hapa.
No. You just be straight, you'll be punished. So bring your hand here.
Toa haya.
You are whipped and that's it.
Rudi darasani huko.
Go back to the classroom.
Lakini yule akuagizika hachapwi kiboko na mtu.
But that one who is commanded will never be whipped by anybody.
Kwanza anauliza, nifanyeje hapa?
First of all, he'll ask, what do I do here?
Mwanafunzi anauliza, nifanyeje hapa?
Any student will ask, what do I do here?
Mtu asiyeagizika, huyu mtu yuko mwilini, na sisi tuko katika ulimwengu wa roho.
Anyone who cannot receive instructions, this person is in the flesh. And in the spiritual world, the words spoken are spiritual.
Maneno yanayonenwa ni ya rohoni. Tushike hayo, tuingie kwa mema.
Let's go by them and go into good things.
Lakini mtu asiyeagizika ana lake.
But one who cannot be commanded, he has his own thing with him.
Ana lake.
He keeps his own thing.
Angalia, anaagizwa alete, atengeneze chakula kilicho kizuri.
Now look, it's commanded here to bring and prepare the very nice food.
Maana yake maneno ya kufaa, maneno ya kufaa babako, ya kufaa mamako, ya kumfaa huyo Mungu.
It means very useful words. Words of benefit to his father. Words of benefit to his mother. To be of benefit to God.
Mungu anaangalia na hilo tu.
That's what God is looking at.
Lakini Mungu azungumze na wewe.
But God will talk to you.
Wengi wameagizwa maneno,
Many people have been instructed to do certain things, to do something for the church here.
afanye kitu hapa kanisani hapa, ameagizwa.
It's been commanded.
Lakini kule kuinuka kwenda kutenda, kuna wengi wameambiwa la kufanya.
But doing it, so many people have been told what to do.
Sasa tutaomba Mungu atupe roho ya kuagizika.
Now we shall pray to God to give us a spirit that can be commanded.
Hilo tu.
Just that.
Tukipata roho ya kuagizika, vita vinatoka wapi?
Once we get a spirit that can be commanded, where will the wars come from?
Kujihesabu bora kunatoka wapi?
Where will esteeming myself better come from?
Na sisi tunakaa pamoja kama ndugu.
And we're staying together as brothers here. Yeah?
Popote pale.
Wherever we are.
Ukifika Uganda, hata ni kama ulizaliwa huko.
When you go to Uganda, it's as if you were born there.
Juzi tulikuwa Arusha, ni kama tulizaliwa huko.
We went to Arusha the other day as if we were born there.
Maana Mungu anatafuta watu wa kuagizika.
God is looking at how we receive instructions.
Roho ya kuagizika.
The commandable spirit.
Amen.
Amen.
Hebu soma hapo hapo tena.
Now read right there again, my dear.
Tuko katika kuagizika.
When this spirit of being commanded, before going for prayers, God is seeking the spirit that can receive instructions, the spirit that can be commanded.
Kabla hatujaenda kwa maombi, Mungu anatafuta roho ya kuagizika. Roho ya kuagizika.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo yako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau, his older brother, and said to him, My son. And he answered him, Here I am. And he said, Behold, now I am old, I do not know the day of my death. Now therefore, please take your weapons, your quiver, and your bow, and go out to the field and hunt game for me. And make me savory food such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless you before I die.
25 mpaka 27.
25 to 27, please.
Mlango ni huo, kifungu ni 25 mpaka 27.
Same chapter. I said, read 25 to 27.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo, akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu, ukanibusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambarikia akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama karu ya shamba, ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
And he said, Bring it near to me, and I will eat of my son's game, so that my soul may bless you. So he brought it near to him, and he ate. And he brought him wine, and he drank. Then his father Isaac said to him, Come near now and kiss me, my son. And he came near and kissed him, and he smelled the smell of his clothing, and blessed him, and said, Surely the smell of my son is like the smell of a field, which the Lord has blessed.
Anasema harufu ya mtoto wangu ni kama shamba ambalo limebarikiwa na Bwana.
He said, the smell of my son is like a blessed farm that's been blessed by the Lord.
Harufu nzuri
Very nice smell. Yep.
ya kupendeza mbele za Mungu.
So pleasant before God.
Harufu ambayo inapendeza mbele za Mungu.
Such smell that is so pleasant before God.
Sasa Mungu anatafuta hata siku ya leo, hata Jumapili ya leo, kila mmoja na mji wake.
Now God is seeking, even this day, even this Sunday, each one of us has got his home.
Kila mtu ana mji wake.
Everybody has got his home.
Angalia huyu mzee anamuita mtoto wake mkubwa.
Now look at this old man. He's calling his older son.
Kuna wengine wadogo, kuna majirani, kuna watoto wa mjomba.
There's some more younger. Their neighbors. The children of the uncle.
Akaitwa huyu na akaelezwa wazi.
But this one was called and was informed very openly.
Sasa Mungu naye anazungumza wazi.
Now God is talking very plainly to us.
Ukitaka kuishi maisha mazuri, tena ukitoka duniani uingie mbinguni,
If you want to live a very nice life, so that when you depart from this earth, you get into heaven, you should be one who can receive instructions.
uwe mtu wa kuagizika. Fanya kama vile Mungu anasema, tenda kama vile Mungu anasema, hutabaki nje, utakuwa mikononi mwa Bwana Yesu, na baraka zote ni zako.
Do exactly what God is doing, saying. Go and speak what God says to you. You won't remain outside. You'll be in the hands of the Lord Jesus. And all the blessings will be yours.
Amen.
Amen.
Baraka zote ni zako.
All the blessings will be yours.
Fanya kitu Mungu aridhike.
You do something that God may be contented.
Fanya kitu Mungu aridhike.
Do something that will satisfy God.
Wewe utasema baba hayuko.
You may say the Father is not there. Oh no.
Sote baba yetu ni huyo Mungu.
We have our Father, it's just God, all of us.
Anatuambia asubuhi ya leo, nyinyi watoto wangu mnataka mazuri na mimi mazuri ninayo.
He's telling us this morning, my children, you want nice things. And I have all the nice things with me.
Lakini ili ufaulu uwe na roho ya kuagizika.
But if you want to succeed, you must have a spirit that can be commanded.
Mtu wa kuagizika, unaenda wapi?
One who can be commanded. Where are you going to?
Naenda mahala fulani.
No, I'm going to a certain place.
Hebu njoo kwanza, njoo.
No, just come back here a little bit.
Usiende huko.
Don't go there.
Fanya kazi hii na hii na hii.
You do this work and that other work.
Hii ndio sawa.
That's what is very, very correct.
Unafanya hivyo.
You do that.
Wengi wanakosa baraka.
Many people are missing blessings.
Mungu anataka kubariki.
God wants to bless you.
Ibrahimu ili apewe kondoo aliagizika.
For Abraham to be given the ram, he had to receive the instructions first.
Akaondoka na mtoto wake, akaenda ule mlima ambao ameagizwa na Mungu kwenda kutoa sadaka huko.
He left with his child and went to the mountain that had been commanded to go by God to go and give out the sacrifice there.
Kuna milima mingi tu, lakini aliagizwa mlima ambao utapata kondoo hapa.
There were so many mountains then, but was instructed to go to the mountain where he'll get a sheep.
Maneno ambayo itakufanya ubarikiwe.
As such word that'll make you blessed.
Akaenda akatengeneza madhabahu akamaliza.
He went there. He prepared the field and finished.
Akamwita mtoto wake,
Okay, after making the altar, he called his child, lay Lay down here.
lala hapa, Akalala.
He laid there.
Mzee akachomoa kisu.
The old man pulled out a knife.
Anataka kumchinja.
He wanted to slaughter his child.
Ibrahim, nimejua unanipenda.
Abraham, I've known that you love me.
Usije kumdhuru mtoto.
Don't harm the child then.
Hebu angalia nyuma.
Look back there.
Akakuta kuna kondoo.
He found a big ram there.
Sasa si kondoo ziko hata leo.
Now we have all the sheep even today.
Lakini hutaiona kama hujaagizwa kuagizika.
But you won't see it because you have not received the instructions.
Ili uione, ujue Mungu anakuagiza nini.
For you to see it, you should know what God is instructing you to do.
Eh?
Yep.
Hata hizi gari zilizo hapa hivi.
Even the motor vehicles we have here,
Kunatakikana wakati mwingine kunapatikana ndugu au dada.
we should get at that certain time a brother or a sister
Anasema hizi mafuta ya gari zetu za kanisa.
who will say, this money for the fuel of our church cars or motor vehicles.
Lakini wewe unakuja na kapikipiki kako unaweka kule.
But you come with your motorcycle and keep it there.
Halafu unaosha na maji ya hapa ndani ya kanisa.
And then wash it using the water of this church.
Si ni ufisadi huu?
Then that is very bad indeed.
Kwani ufisadi una mpango yake ni ipi? Ni hiyo.
Okay, what is it to be corrupt? That's big corruption.
Mimi saa ingine gari yangu inatoka hapa,
Sometimes my car leaves this place.
nampa Duncan 300.
I give Duncan 300 shillings.
Naambia nipelekee kule ikaoshwa.
I tell him, go take it there to be washed.
Nenda kuoshwa.
They wash it there.
Lakini wewe unakuja hapo unarudi reverse hii.
But you come here, you reverse your car.
Unaangalia angalia.
You look around.
Sasa unaagiza mtu unamfanya hivi aende akaoshe.
Now you tell somebody to go and wash it there. Oh no.
Tuosheni kule tunakokaa.
Let's wash them where we stay.
Wewe peleka gari yako hapa hapa kwa mafuta hapa.
Just take your car to a filling station there.
Unasema inataka ilale hapa.
You say, why need to stay there overnight?
Kuna ushuru hapa.
There's some tax that will be paid.
Haikosi 100 au shilingi 40 hapa.
Maybe 100 or maybe 40 shillings, whatever it is.
Hapo hapo.
Right there.
Haya sasa wewe hapo napaki bure.
Okay, you're parking here freely.
Halafu maji nayo bure.
And then you use the water freely.
Hakuna.
There's nothing like that.
Hakuna.
Nothing like that.
Tuoshe uje uweke gari yako.
Let's wash them and come pack your car here, right?
Unasema hapa ni kwetu kanisani.
This is our church, it's all right.
Haya lete.
Okay, bring it.
Peleka, si kwamba lete kwangu, wewe nenda kwa karani huko.
Don't bring it to me. There's a clerk there.
Useme hii nimeosha gari langu.
You say, this thing, I washed my car.
Hata kwanza huo ndio ungwana huu.
In fact, that's how it is to be noble.
Mungu anakuagiza
God is instructing you, yeah, yourself, to bring the fuel here for the cars, the motor vehicles here, to receive instructions.
wewe mwenyewe ulete mafuta ya hizo gari. Kuagizwa. Amen.
Amen. You know,
Unajua ile heshima peke yake
that honor alone
inaweza ikafanya Mungu akakubariki
can make God to bless you very much.
kabisa.
Indeed, you have then,
Ni lazima tujue haki ni ipi, tutende hiyo haki.
you should know what is it that is righteous and do it.
Tutakuwa tunafanya vizuri.
We shall be doing very well.
Niko kaneno kuagizika.
I mean, this word, receiving instructions.
Mtu wa kuagizika.
One who can be commanded.
Hebu soma Kumbukumbu la Torati.
Now read the book of Deuteronomy, please.
Kumbukumbu la Torati.
Book of Deuteronomy.
Jumapili ya leo ni nzuri sana.
This Sunday is very nice indeed.
Maana kuna kupona, kuna kubarikiwa.
Because there's healing. There's being blessed.
Siku ya kuagizwa.
A day to be commanded.
Mstari wa kwanza.
Chapter, verse 1.
Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza.
Book of Deuteronomy chapter 28, verse 1.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Whenever you hear the voice of the Lord your God, which is commanding you today, and you do it as he is commanding you,
anayokuagiza na kutenda kama anavyokuagiza, ndipo baraka hizi zote zitakuja juu yako.
that's when all these blessings will come upon you.
Ni neno la kutamanika sana.
It's something that is so covetable, yeah?
Ulifanye kwa moyo wako wote.
That you do it wholeheartedly.
Gharama yake ni kule kukubali.
Its cost is just to agree.
Hiyo ndio gharama tu.
That's the cost.
Hakuna lingine.
There's no other way.
Utakapo tu kusikia, tega sikio usikilize, halafu utende vile ulivyoambiwa.
When you shall hear, just be attentive that you listen, and then you do exactly what you've been told to do.
Ukifika hapo umemaliza gharama.
If you reach there, all the costs have been borne.
Chukua baraka zako, chukua uponyaji wako.
You'll take your blessings. You'll take your healing.
Maana mtu wa kusikia, hata ukataka kesho uwe manager huko kazini huko.
Because the one who hears, even if you have to be a manager tomorrow in your job, right in your job, to be a manager there, just listen to these words today and hear them, and then go by the commandments.
Huko kazini huko, uwe manager huko, wewe sikia haya maneno leo, halafu uende kwa hayo maagizo. Unaambiwa utakuwa manager huko.
You are told you'll become a manager right there.
Maana hatuambiwi utakosa.
Because we are not told that you'll miss it. No.
Hatuambiwi kwamba utakosa.
We are not told that you'll miss it.
Kuna mama mmoja hapa
There's one lady here
alikuwa akifuata mtumishi wa Mungu.
who used to follow the servant of God.
Mimi niko hivi, hata nalalia vigunia tu hapo kwa mabati hapo.
That's how I am. She was sleeping on the sacks down there, where those mabati rolling mills will be.
Mwisho akarudi akakodisha hapa nyuma hapa.
Finally, she rented a house down here.
Hana kitu chochote.
She didn't have anything at all.
Analala kwenye vigunia.
Sleeping on the sacks.
Lakini mtumishi wa Mungu akifundisha yuko hapa.
But then, when the servant of God teaches, he'll be there. She'll be there.
Yuko tu.
She just there.
Yuko tu.
She was there.
Anafuatilia tu.
Just following on.
Hata leo anatengeneza sofa set huko.
Today, she's manufacturing sofa sets down there.
Hai.
Yeah.
Nilimuona hivi na macho.
I saw her with my own eyes.
Vigunia hivi vigunia mnatandika hapo hapo.
The sacks, she was spreading them and sleeping on them.
Si kama hawana elimu.
Not that they were not educated.
Elimu wanayo.
They are educated, all right.
Lakini ili Mungu akubariki, akakubali kuagizika.
But for God to bless you, she accepted being commanded.
Na nazidi basi kuagizika.
And let her continue doing that to receive the instructions.
Maana Mungu naye anataka azidi.
Because God wants to increase.
Amen.
Amen.
Hata saa hii mtu ambaye anaagizika.
Even at this time, anyone who can be commanded. Yep.
Mimi nilikuwa nikaitwa hapa
I used to be called here.
na ninakula chakula.
And while I was eating my food,
Naacha maana sijui nani anayeniita.
I leave it because I don't know who is calling me.
Nakimbia.
I run.
Haya, tulikuita, ulikuwa kuna simiti nataka kukorogwa pale.
Okay. I called you because there's cement there to be mixed.
Au ulikuwa na kazi?
Were you doing anything there?
Alikuwa nakula hiyo.
No, I was just eating.
Haya, kamalize hiyo ndio koroga simiti.
Okay, go and complete your eating, come and mix the cement here.
Lakini ngojeni nakula kwanza.
But oh no. You wait, I'm eating first.
Na hujui ni nani anayekuita.
And you don't know who is calling you.
Ndio kitu nilikuwa naogopa.
This is the thing that I was afraid of.
Haya, pengine ni mzee mwenyewe ananiita.
Maybe it's Mzee himself calling me.
Mwambie mimi nalia wari kuku.
And you say, I'm eating food here.
Ukiulizwa ndio sasa unaacha simu naenda.
If you ask, no, no, no. Then you leave your food and go.
Agizika hata kama ni katoto kadogo.
Be commanded, even if by a small kid.
Utafaulu.
You will succeed.
Neno kuagizika tu.
The word is to be commanded.
Utakaposikia ni nani huyo anayezungumza?
Whatever you'll hear, who's that one talking?
Maana sisi sote hatutaki kusikia.
Because all of us don't want to hear.
Sasa ni nani huyo?
Now, who is that?
Huyo ni Mungu mwenyewe anazungumza.
That's God himself talking.
Nyinyi mkitaka kufaulu, uwe mtu wa kuagizika.
If you want to succeed, then you should be one who can be commanded.
Naamani alibaki na ukoma muda mrefu.
Naaman remained with his leprosy for a long time.
Aliambiwa aende ukaoge.
He was told to go and wash.
Akasema huko kwetu kuna maji mazuri kuliko hai.
He said, we have better water at our home than this, the water you have here.
Hao watu wananichezea hao.
These people are playing around with me.
Wa ukoma nao hata hakutingishika.
What? The leprosy was not even shaken at all.
Huko tu.
It remained very firm on him.
Akaanza kutoa makufuru.
He started blaspheming.
Mimi nilidhani huyo sijui mtumishi wa Mungu atatoka aje kwangu aweke mikono hapa kwenye vidonda hapa vya ukoma.
I thought that servant of God there would it get out and come to me and put his hand where my sores, the leprosy sores, that the preacher to come and here are the sores.
Ati mhubiri aje vidonda ndio hivyo aweke hapa. Uliambiwa na nani?
Who told you that?
Lako ni kusikiza injili tu.
What do I have to do is just listen to the gospel.
Nilidhani, anasema nilidhani atatoka aje aweke mkono hapa kwenye vidonda.
He said, I thought. He got out. Then he'll come out to put his hand on where my sores are.
Mhubiri alimwambia nenda ukaoga.
But the preacher told him, go and wash.
Kwani kwenda kuoga kuna ubaya gani?
And what's wrong with going to wash?
Hata kidonda chenyewe lazima kioshwe.
Even the sore has to be washed anyway.
Akawa niende huko, akakataa kabisa.
He had to go there. He refused that completely.
Mwisho akapata mtu mdogo tu.
Finally got a very small person.
Si ungefanya hivyo vya kuenda.
But why don't you just go?
Akakubali. Hata hakurudi huko, akapita na huko.
He agreed. He didn't return there. He passed by that other place.
Haya, akaanza.
Okay, he started washing. He washed.
Kufika hiyo mara ya saba.
On the seventh time, yeah.
Mwili umebadilika.
The body had already changed.
Ni kama mtoto mchanga.
It was like that of an infant.
Alirudi ana furaha.
He came back with lots of joy.
Alikuwa amekataa kuagizika.
He had refused to receive the commandment.
Neno kuagizika si mchezo, ni neno kubwa sana.
The word is to be commanded. It's not a joke. It's a very great thing indeed.
Na mashetani wanataka usijali wewe,
And the devils don't want you to respect the thing.
ili uwe mtu wa kulia tu.
So it may be one who is crying always.
Lakini ukikubali asubuhi ya leo useme mimi yoyote atakayeniagiza nitaenda.
But if you agree this morning, and you say, I, whatever he'll command me to do, I'll do it.
Hata Yoshua alisema hayo.
That's what Joshua said.
Hata washirika wakasema hayo.
And the followers said those very same things.
Wakasema sisi, hebu soma Yoshua.
They said, we, now read the book of Joshua, please.
Yoshua 1.
Joshua chapter 1.
Yoshua 1.
Joshua chapter 1, verse 16.
Mstari wa 16.
Mungu anataka haya maneno tuenende kwa hayo, na tunaamini Mungu atafanya kazi.
Now God wants these words to go by them. And we believe God will work.
Wakamjibu Joshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda.
And they answered Joshua, saying, all that you command us, we will do, and wherever you send us, we will go.
Hao ni watu wa Mungu.
Those were people of God.
Wanamhakikishia Yoshua, wanamwambia kila neno utakalosema tutaenda kwa hilo,
They were assuring Joshua, telling him, everything you tell us, we shall go by it.
na maagizo tena tutaenda.
And the commandments, we shall go also.
Bwana Mungu awe pamoja nawe tu.
Provided God is together with you.
Unaona, wameokoka na wanaagizika.
You see, they are saved and they can receive instructions.
Si kwamba wewe hungepata mazuri.
Not that you would never get the nice things.
Ni dhambi gani hiyo?
What sin is that?
Na Mungu mwenyewe anazungumza, dhambi zenu hata ziwe nyekundu kama bendera,
And God himself is talking. Even if your sins are as red as scarlet, I'll change them
nitazibadilisha zitakuwa nyeupe kama theluji.
to be as white as snow.
Haya, hii yako haitakasiki kwa nini?
Now, why isn't yours cleansed?
Kumbe ni mtu asiyeagizika duniani.
And as one who doesn't receive the instructions on this earth, for one to succeed, to see good things, until you get promoted out in your job, one who can be commanded.
Ili mtu afaulu, aone mema, hata huko kazini mupate cheo huko, mtu akuagizika. Mtu akuagizika.
Just one who can be commanded.
Wakubwa wanakaa chini, fulani huyu,
The senior people are sitting down. This one saw, no, no, no.
yule akipata manager yule ni sawa,
If he becomes a manager, it's quite all right.
maana hana vita na mtu, yake yeye ni kazi, anajulisha mtu tufanye hivi.
Because he doesn't have any fight against anybody. What he needs to do is just the job. He tells people, let's do this.
Lakini kuna watu huko,
But there are people there.
mimi nikawa manager hapa, mwingine nitawafuta hapa.
If I become a manager here, I'll sack off some of these people here.
Hao nao wanajulikana, hao ndio huchelewa kupata madaraka huko.
Now those ones are also known. They're the ones who delay in getting promotions.
Lakini uonekane unalea mtu,
But you've seen taking care of somebody, yeah,
Mwambie hata mimi unaona hivi, nilikuwa kibarua mimi,
telling them, as you see me, I was a casual worker here.
nilikuwa nikafutafuta hapo ofisini
I used to rub off the rubbish at this office
na kupiga rangi viatu
and polishing certain shoes here of the honorable people.
ya waheshimiwa. Alionekana huyu anaagizika huyu, lakini kuna roho isiyoagizika.
He was seen then that he could receive instructions. But there's a spirit that cannot be commanded.
Hiyo ndiyo tutamuomba Mungu mchana wa leo.
That's why we shall pray to God this afternoon for the Lord to heal us and give us a spirit that can be commanded.
Bwana atuponye, atupe roho ya kuagizika. Alafu tukisha kuipewa hiyo roho, Mungu anakuja sasa na zile baraka.
And then once we are given that spirit, God will come now with the blessings.
Anasema ubarikiwe popote uendapo.
He said, be blessed wherever you go.
Amen.
Amen.
Na Mungu anataka kufanya hivyo kwa yoyote yule.
And God wants to do the same thing to anybody else here.
Hata kama mgeni uko hapa, umekuja leo, je, mtu wa kuagizika?
Even if you're very new here today, you've come today. Are you one who can be commanded?
Huagizwi na mtu.
You are not commanded by a man, no.
Mungu mwenyewe anakuagiza.
God himself will command you.
Si umekuja kanisani, mbona huombewi?
You have come to church, haven't you? Where are you prayed for?
Ni nani aliyekuleta?
Who brought you here?
Si ni mimi Mungu.
It's me, God.
Nilikwambia leo nenda kanisani.
I told you to go to the church today.
Haya, leo timiza yote.
Okay, fulfill all things today.
Maana Yesu alitimiza yote.
Because Jesus fulfilled all things.
Alimwambia Yohana, nibatize.
He told John, baptize me.
Yohana akakataa.
John refused.
Akasema mimi nikubatize wewe?
He said, shall I baptize you?
Wewe ndio kunibatiza.
You are to baptize me.
Yesu akamwambia usikatae.
But Jesus said, don't refuse this.
Unapofanya hivyo huwa tunatimiza yote.
Once you do that, that way you're fulfilling everything.
Basi akamshika Yesu.
Then he held Jesus and put him into the water.
Wow.
Yep.
Mtu akuagizika.
One who can be commanded.
Hasumbui.
It doesn't disturb.
Angesema nataka mwalimu mwenzangu,
He would have said, I want my fellow teacher.
nataka mhubiri mwenzangu, au nataka baba atume malaika anibatize.
I want my fellow preacher. Maybe I want my father to send down the angels to baptize me. No.
Yohana huyu akambatiza Bwana Yesu.
But he said, this very same John, he baptized the Lord Jesus.
Hata leo haya yote yanafanyika kwa nini?
Even today, why are all these things being done?
Ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa na Yohana, na Yohana naye anaposimama anasema jameni, mimi sistahili hata kugusa kamba ya kiatu chake Bwana Yesu.
If Jesus himself was baptized by John, and whenever John stands up, he says, oh dear, I don't deserve even to touch the girdles of the shoes of the Lord Jesus.
Yeye ana uwezo.
He has the power. What?
Anainua.
He uplifts.
Yeye naye anainuliwa.
And he was also uplifted.
Ni watu wa kuagizika.
These are people who could be commanded.
Neno tu kuagizika.
The word is to be commanded.
Ikiwa mtu ataagizika,
If one can be commanded,
baba pengine alikutuma kitu
maybe the Father sent you to do something long time ago, but you haven't done it.
kitambo na hujafanya. Baba hakuficha mtoto wake.
The Father didn't hide this from his child.
Mimi macho sioni tena, siku yangu ya kufa inakaribia.
I don't see with my eyes. And my dying day is approaching.
Sitaki niende bila wewe kukubariki.
I don't want to go without blessing you.
Sasa nenda huko porini ukawinde mawindo.
Now, go to the forest and bring me venison here.
Na wewe unaagizwa, cha kutoa, si kwamba unacho, huna, ukatafute.
And you are also commanded of what to give out. Not that you have it. You don't have it. Go and look for it.
Na huyo mzee alikuwa kuna ng'ombe hapa nyumbani
But the old man had so many cattle at home.
na kuna mbuzi, makondoo wako hapa.
And there's goats and sheep right here.
Angemwambia hebu chukua kondoo moja utengeneze.
Would have told him, take one sheep and prepare it for me. But no, you have got to bear the cost.
Ni mpaka ugharamike. Akachukua mishale yake kaweka mgongoni.
He took his arrows and put them together at the back of his quiver.
Kuna nyumba ya kuweka mishale hapo.
There's that container, the quiver.
Basi anaenda mpaka huko, anataka kushona wanyama, amletee baba.
Okay, he went until he got there. He wanted to shoot down the animals and bring it to the father.
Tena baba anangoja hapo mezani, wewe utengeneze huko, yeye haji huko.
And the father was waiting at the table. You go prepare it there. He won't come to you.
Ulikuwa ni mtihani mzuri sana ule.
He says, that is very good indeed.
Basi akatengeneza, ndio akaleta kwa baba.
Then he prepared it. Then he brought to the father.
Hebu lete karibu.
Okay, bring it near me.
Akaanza mzee.
He started all eating, that old man. Yep.
Alafu akamwambia karibia hapa.
Then he said, approach me here. Come here near me. Near me.
Akaanza kumbusu.
He started kissing him. He told him, now, be blessed.
Akamwambia sasa ubarikiwe. Hebu soma hapo hapo.
Read right there, please.
Hawa wasomaji hawakumaliza.
The reader didn't finish up.
Kuna maneno hapo.
There's certain words there, Genesis.
Hapo hapo mwanzo hapo.
Book of Genesis, please.
Waendelee mpaka nikwambie.
And continue until I tell you.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu, ukanibusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo.
Amen.
Amen.
Unasikia?
You hear?
Huu umande.
The dew.
Umande si wakati wa kunyesha.
Dew is not when it is raining. Oh, no.
Ni kasi kasi yenyewe, hakuna mvua.
It's when it's very hot, there's no rain.
Lakini mtu wa Mungu ana umande popote alipo.
But a man of God has got this dew wherever he is.
Umande haukai popote tu,
The dew doesn't stay at any place.
ni wa mwenye haki.
It's for the righteous person.
Amen.
Amen.
Haya, wewe unangoja mvua, imenyesha, kila mtu anapokea mshahara.
Okay, waiting for rain. It has rained. But it's receiving the salary. Yep.
Mvua imenyesha, ni mwisho wa mwezi, kila mtu anapata.
The rain has come down. It's the end of the month. Everybody's getting the money.
Lakini mwenye haki, hiyo si siku ya kupokea mshahara.
But the righteous one, it's not a day for receiving the salary.
Kuna shamba ambalo lina umande.
There's a farm that has some dew on it.
Kuna mahala ambapo ukipita na hapo hata suruali yako hii itashika maji.
There's a place when you pass through, even your trouser will be wet.
Hata mwingine akwambia, umenyeshewa na mvua wapi?
But somebody will tell you, what? Where did you get the rain on you?
Ni umande.
No, it's just dew.
Sasa watu wa Mungu wana umande, si mvua kila siku.
Now, people of God have got the dew. Not every day you've got the dew.
Unangoja mwisho wa mwezi, na madeni nayo anangoja hapo.
You're waiting for the end of the month, and the dates are waiting for you then.
Lakini watu wa Mungu wanaishi na umande.
But people of God, they live by the dew.
Ukimwambia, je, naweza kupata 1,000?
You tell him now, can I get another 1,000 bob?
Iko. Na si mwisho wa mwezi, ni umande.
Okay, it is there. And it's not the end of the month. That's the dew.
Watu wa Mungu wanakaa na umande.
People of God stay with the dew.
Tunangoja mwisho wa mwezi.
They're waiting for the end of the month.
Mwisho wa mwezi hiyo hata hazitoshi.
End of month. That money is not enough.
Hii umande ni mahala palipo special.
The dew is at a very special place.
Si wakati wa kunyesha.
It's the time, not the time for rain.
Kazi kazi yenyewe hata hakuna, ni vumbi tu.
Real very hot season. It's all dust.
Lakini kuna sehemu zilizo na umande.
But there are certain areas with dew on it.
Hata ukipita njia hiyo, unaona suruali yako inashika maji.
So when you pass by that way, you find your trouser becoming wet.
Nyasi za hapo, miti ya hapo, unaona inadondoka maji.
The grass there, the trees there, you see them having dew dripping down.
Huo ndio unaitwa umande huo.
That's what you call a dew.
Amen.
Amen.
Lakini unangoja wakati wa kunyesha.
But you're waiting for the rainy season.
Huo si muujiza.
That's not a miracle.
Muujiza ni umande.
The miracle is dew. Yep.
Hata watu husema hapa mahala nafikiri kuna maji karibu hapa.
People say that place, I think the water are very close there.
Si unaona hata miti yake vile ilivyo.
You see how the trees and the plants here?
Hapo ndio kwenye umande hapo.
That's where the dew is.
Lakini kule chuguni kule ndiko kunatangulia kukauka.
But where the hillock there, okay, it starts drying up.
Na wakuokoka hatakikani hivyo.
And it's not so with the saved person. No, no. He's not wanted to be that way.
Hatakikani hivyo. Anatakikana abaki na umande.
He's wanted to remain with the dew. Yeah.
Watu wamekaukiwa, yeye hakosi kitu.
People have done nothing. When he does, always has something.
Je, mnataka hivyo?
Is that what we want?
Ndugu zangu, ndugu zangu, baraka ziko namna hiyo.
My brethren, my brethren, that's how blessings are.
Baraka ziko namna hiyo.
That's exactly how the blessings are.
Mtu wa Mungu yuko tofauti maisha yake.
A man of God will be completely different in his life.
Yeye ana umande katika njia zake.
He'll have a dew in his ways.
Lakini wewe unaingoja mwisho wa mwezi.
But you who waits for the end of month,
Mwisho wa mwezi vitatosha lini?
will these things be sufficient surely?
Kule unadaiwa, kule unadaiwa, kule unadaiwa.
You are indebted there. You are indebted there. You need to pay something there.
Lakini umande wakati wowote kuna vimajimaji hapo.
But the dew, at any time, there's some wetness there.
Hukosi kitu hapo.
You don't miss anything there.
Kuna sehemu ambazo hizo ni chuguu,
There's certain areas which are hillocks.
ni vumbi kila wakati.
It's dust there every time.
Haya, kama ulikuwa hujui umande,
Okay, if you didn't know anything about the dew,
kwa lugha nyingine na manina.
it's the same language they say, they call it manina, it's dew all the same.
Elisha, unajua hivyo?
Do you know that, Elisha?
Manina.
Manina, that's the other name for the dew.
Yaani ni mahala pana maji maji hapo, miti na nyasi zina maji maji, na si wakati wa kunyesha.
There's a place which is always wet. The grass is wet, the trees are wet, and it's not a rainy season.
Hii ni haki ya watu wa Mungu, wanatakana waishi hivyo.
It's the right of the people of God who are needed to stay like that.
Lakini vikikauka vimekauka mpaka
But once it dries, it dries up completely.
ule umande uko wapi?
Now, where is the dew then?
Umande ndiyo haki.
The dew is righteousness.
Hasumbuki, mtu anaishi vizuri.
Such a person never suffers, always stays very well.
Lakini wewe unangoja mwisho wa mwezi, na mwisho wa mwezi nao mashetani unangoja hapo
But you wait for the end of the month, and the devils are waiting for the end of the month also to disturb people.
kusumbua watu. Lakini huu umande hauna watu wote, ni watu wachache sana.
But this dew is not with all of people. Very few people have it.
Yaani mtu aliye na matumaini anajua kwa vyovyote mimi Mungu atanipa, kwa vyote Mungu atanipa.
That means one who has hope. He knows in any case God will give me. In any case God will give me.
Njia za mtu wa Mungu zina umande wa mbinguni.
The ways of the man of God will have heavenly dew.
Utaona kama moshi moshi tu,
You see certain bit of smoke.
ukifika huko miti inadondoka maji.
When you get there, you get so much water dripping from the trees.
Lakini unangoja mvua.
But if you're waiting for rain,
Haya, unaambiwa mvua inakuja mwezi wa 4.
okay, you're told the rain will come in April,
Haya, wewe ungoje mpaka mwezi wa 4 au mwezi wa 3.
and you wait up to the fourth month, or maybe the third month. Oh no.
Kuna umande.
There's dew.
Mungu anataka tuingie katika umande.
God wants us to enter into the dew.
Kitu kinaitwa umande, tena wa mbinguni.
The thing you call dew, and heavenly dew, in fact. Yep.
Mimi nataka huo umande.
I want the dew, please.
Maana utakuwa na furaha kwenda kwenda, utakuwa na amani ya kwenda kwenda.
Because you have continuous joy. You'll have peace that will be continuously.
Kuna watu hawana umande, ni mkavu kabisa.
There are people without any dew. They are very dry indeed.
Na ndivyo tulivyokuwa.
And that's how we were.
Lakini angalia, ametumwa alete mawindo na akaleta.
But now look, he's been sent to bring the venison, and he brought it.
Sasa baba akambusu,
Now the father kissed him.
akasema, mtoto wangu
He said, my child,
ana harufu kama shamba ambalo limebarikiwa na Bwana.
the smell like this, the field that has been blessed by the Lord.
Haya sasa, umande wa mbinguni na ukae hapa.
Okay, now, let the heavenly dew stay there.
Ni mtu hatapungukiwa jameni.
If somebody will never have any, you will not have any deficiency.
Hutapungukiwa. Hii ndiyo haki ya watu wa Mungu.
This is the right of the man of God.
Hiyo ndiyo haki.
That's the right.
Na ukikubali hata leo maisha haya ya umande yatakuwa kwako.
And if you agree, even today, this life of dew will be upon you.
Maana Mungu alisema hivi.
Because that's what God said.
Mungu atafanya, Mungu atatenda, yeye habadiliki.
God will do something there. God will act on it. He doesn't change.
Alisema nitaokoa na ataokoa.
He said he'll save and he'll surely save.
Alisema nitabariki na atabariki.
He said I'll bless and he will bless surely.
Haya, wewe usiishi maisha makavu makavu.
Okay, you don't live such a dry type of life.
Pendeza Mungu, mtendee Mungu kitu.
Please God. Do what is right to God.
Kuna maisha ya umande na wengi hawana.
There's a life of dew. And many people don't have it.
Hawana.
They don't have it at all.
Hata wewe ukiwa nayo maisha kama hayo, watu wanashangaa.
So if you have it, with that type of life, people will be amazed.
Sasa huyu fulani sijui amekuwa vipi?
They don't know how this man is saved. Oh, yes.
Hiyo shida iliyo kwangu na huyo unaona amenyamaza.
Oh, the problem I have, but this man is so quiet.
Ana umande.
He has the dew.
Wewe unangoja mvua.
But he's waiting for rain.
Hata wengine wanasema ngoja mwisho wa mwezi uko karibu.
Some say, just wait. The end of the month is just near.
Utaweza.
Will you make it?
Na madeni ndio hayo.
And there are so many debts.
Hata yanazaana.
In fact, they are getting interest.
Hii yote tutaomba ndugu zangu.
We shall pray over these things, my dear brethren.
Hamukuitwa mubaki na vitu vya kuwasumbua kama hivyo.
You are not called to have such disturbing things like those ones.
Muliitwa muwe huru.
You are called to be very free.
Amen.
Amen.
Uwe huru kabisa.
That you may be very free.
Yesu anasema mutawekwa huru kweli kweli.
Jesus says, you'll be set very free indeed.
Uingie maisha ya umande.
You enter into the life of dew.
Yep.
Hiyo maisha ni safi.
The life is very clean. Eh?
Huna wasiwasi, una amani, unacho, huna, wewe ni kama unacho.
You are not worried. You are at peace. You have it. You don't have it. It's as if you have it.
Maana huo ni umande.
Because that is dew.
Uko hapa kwa wenye haki Amen.
It's there. of the righteous people. Amen.
Tunaenda kuomba.
We're going to pray.
Umwambie Mungu, nipe roho ya kuagizika.
We tell God, give me a spirit that can be commanded.
Maana wenye kuagizika ndio wanakaa kwenye umande.
Because anyone who is commanded will stay in the dew.
Eh?
Yep.
Umande ni mahala palipo na majimaji.
The dew is a place which is always wet.
Hata unaweza ukapanda mkunde wako hapa na mvua hakuna, tena uonekane unaendelea.
You can even plant your beans there. And even if there's no rain, you'll find it germinating and going up.
Kwa hivyo wewe mtu wa kuendelea.
You are somebody who should always progress.
Hata sasa wewe ni mtu wa kuendelea.
Right now, you should be one who can be progressing.
Utakapokubali kuagizika,
Whenever you will accept the commandments.
utakaposadiki kuagizika.
Whenever you trust in the commandments you're given.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari kuagizika?
Are you ready to be commanded?
Haya, tusimame.
Okay, let's stand up.
Kama mko tayari kuagizika.
If you're ready to be commanded.
Watu wa kuagizika.
People who can be commanded.
Tunaona wanakwaya wameagizika.
You see, the choir members have already been commanded.
Hata wanaenda.
They're going now.
Waliagizika kitambo.
They were commanded long time ago.
Amen.
Amen.
Wameagizika kitambo.
They have been commanded already long time back.
Na wewe leo kama utaagizika, Mungu atafanya muujiza mkubwa sana.
And if you be commanded today, God will perform a very big miracle there.
Amen.
Amen.
Mungu atafanya miracle
God will do a miracle there. He'll perform it to everybody.
kwa kila mtu.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe. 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 Tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tumepona, tumepona. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona sote. Shangwe na vigelegele. Hakika ukiamini mchana wa leo, Mungu anaenda kukupa amani yako kupitia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Hakika yeye amesimamishwa na Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya maisha yako.
Tumepona, tumepona sote. Oh, tumepona, tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona sote. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow our heads.
Tunaenda mbele za Mungu.
We're going before God now.
Ni muda mrefu mwanadamu anakaa haagiziki, halafu ana maswali mahala alipo, sijui kuna nini, sijui inafanyika hivi kwa nini.
It's a long time the human being stays without receiving any instructions. And there are so many questions wherever he is. I don't know what's wrong. I don't know why this thing is happening like this.
Umutu usiyeagizika.
You're a man who cannot be commanded.
Chukua roho hii asubuhi ya leo ya kuagizika.
You take the spirit this morning of being commanded.
Mungu anasema ikiwa unaagizika kuleta kilicho kitamu cha kumridhisha huyo Mungu, Mungu naye anasema atakufanya uwe mbarikiwa na kwako utakuwa hupungukiwi.
Now God says, if you can be commanded to bring whatever is sweet to satisfy God, God also says He'll make you a blessed person. And you won't have any deficiency at all at your place.
Ule umande utakuwa kwako kila wakati, umande utakuwa kwako.
The dew will be together with you. You'll have dew all the time.
Maneno yenye furaha itakuwa kwako, maneno ya amani yatakuwa kwako, mafanikio yatakuwa kwako,
Any joyful things will be with you. And words of peace will be with you. All the prosperities will be with you.
kwa sababu wewe umekubali kuagizika.
Because you have agreed to receive instructions.
Cha kufanya sasa ni kukataa hiyo roho isiyoagizika.
The only thing you can do now is to refuse that spirit that cannot be commanded.
Umwambie nina roho chafu Mungu, roho isiyoagizika.
You better tell God, I have a very dirty spirit, a spirit that cannot be commanded.
Umwambie niondolee roho hiyo isiyoagizika.
You tell him, remove from me that spirit that cannot be commanded.
Hivyo tumefunga macho kabla hatujaomba, naenda kuomba kwa ajili ya roho chafu, kwa ajili ya roho chafu imemfanya mwanadamu haagiziki.
Now that we close our eyes, before we pray, I'm going to pray for the sake of that unclean spirit, because of that unclean spirit, which has made the human being never to receive instructions.
Badala ya kuagizika apate mazuri,
Instead of being commanded to get nice things, he's refusing.
anakataa, mwisho anaingia mabayani.
Finally gets into evil ways.
Kata shauri mchana wa leo, kata shauri mchana wa leo, umwambie Mungu nimekubali kuagizika, nami naenda kuomba.
Better decide this afternoon, resolve this afternoon, and you tell God, I've agreed to being commanded, and we're going to pray.
Umgonjwa, una matatizo, una usumbufu wowote ule, umejua hayo yote kinachosababisha ni kukosa roho ya kuagizika.
If you're sick, you have any complications, you have any disturbance whatsoever, you have known the cause of all that trouble is because of lack of spirit that can be commanded.
Mungu anataka uagizike kutoka mchana wa leo.
That God wants you to be commanded. Right from this afternoon,
Achilia moyo wako na roho yako.
release your heart and your soul.
Usifanye moyo wako ukawa mgumu.
Don't harden your heart.
Utakuwa hivyo mpaka lini?
For how long will you remain like that?
Esau anamwambia,
As I was saying, he was told
anaambiwa akaende akatafute mawindo.
to go and look for venison.
Hata wewe umeagizwa la kufanya.
You've commanded what to do also.
Yuko tayari Mungu kukuokoa, yuko tayari Mungu kukuponya.
God is ready to save you. God is ready to heal you.
Huyo mzee alimwambia mtoto wake, wakati wangu umekaribia
This old man told his child, my time is approaching of dying.
wa kufa, kabla sijakufa nikubariki.
But before I die, I want to bless you.
Mungu ana lengo kubwa.
God has got a very big aim.
Kabla biashara yako haijaharibika,
Before your business is spoiled, God talks.
Mungu huzungumuza. Kabla hiyo biashara haijaharibika, Mungu huzungumuza.
Before the business is spoiled, God always talks.
Anakwambia, nilikwambia ulete 1,000,000, nilikwambia ulete 400,000, 300,000.
He tells you, I told you to bring 1 million shillings. I told you to bring some 400,000 shillings, but 300,000 shillings.
Aliagiza watu hii maneno haya kabla ya shida, biashara yako haijaharibika,
He commanded people to do these things. Before your business was spoiled, you delayed.
ukachelewa, biashara inaharibika, unataka kufanya wakati ambao sio.
Now the business is being spoiled. You have to do it at a time which is wrong.
Haya, wakati ni leo, wakati ni sasa.
Okay, the time is today. The time is right now.
Mungu anataka kuponye, Mungu anataka kuokoe kutoka mchana wa leo.
God wants to heal you. God wants to save you. From this afternoon, we're going to pray because of diseases.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya magonjwa, na naamini Mungu atafanya kazi.
And I believe God will work.
Naamini Mungu atatenda kazi.
I believe God will do this thing.
Hivyo tumefunga macho, mimi naenda kuomba.
Now that we close our eyes, I'm going to pray.
Wewe utengeneze moyo wako, uache wazi moyo wako, Roho wa Mungu aingie.
All you need to do is to amend your soul. You put your heart quite open for the Spirit of God to enter.
Anataka kukuponya, anataka kukubariki.
He wants to heal you. He wants to bless you.
Usiuzuie moyo wako.
Don't stop your heart then.
Yesu anataka kuingia hapo.
Jesus wants to enter right there.
Baba wa mbinguni, nakushukuru mchana huu wa leo Baba. Umeona matatizo ya watu wako, nao wako tayari Bwana kugeuka, wako tayari kubadilika. Mungu wa mwanzilishi, ninakusihi asubuhi ya leo Baba, kutana na mahitaji Baba, kutana na matatizo ya watu wako Bwana walio nayo katika maisha yao, ili mwana wa Mungu ukaweze kuwaponya watu wako na kuwaweka huru, kwa sababu wewe ni kimbilio. Enye mashetani wa magonjwa, enye pepo wa udhaifu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe pepo wa magonjwa, ewe demoni wa udhaifu wa kila aina, niko kinyume chako kwa jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu ni jina la kifalume, limeshinda wote. Ewe pepo wa udhaifu, ninakuagiza kwa jina la Yesu, ninakuagiza kwa jina la Yesu. Mahala pale palipo na udhaifu, ni kifua, ni kichwa, ni mgongo, ni mikono, kila mahala palipo na udhaifu, mahala hapo Yesu anataka kuingia. Ewe pepo wa udhaifu, ninakuamuru sasa utii na utoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la kifalume, akaweze kupona yule dada, akaweze kupona yule ndugu kuanzia sasa. Mateso yote, madeni yote, usumbufu wa kila aina, watu wa Mungu wapone. Baba, tia uzima katika mili ya watu wako. Baba, katia uzima katika mili ya watu wako, katika kazi za watu wako. Baba, katia uzima, nikiamuru kila mashetani walio juu ya watu wa Mungu wakapone kuanzia sasa. Baba, ninakushukuru maana watenda. Baba, nakushukuru maana waokoa. Asante Bwana Yesu kutenda. Ndugu zangu,
My brethren,
tumeomba na nina hakika mashetani hawakai hapo, tayari wameshika njia kuenda, ili wewe ubakie mwana wa Mungu.
we've prayed, and I'm certain the devils don't stay there now. They have already gone away. So they may remain as child of God.
Baraka ambazo Mungu aliziahidi anataka kuziachilia mchana huu wa leo.
Such blessings that God promised, He wants to release them this very afternoon.
Sasa tutaenda kumshukuru Mungu.
Now then, we're going to thank God.
Umwambie Baba Mungu, nashukuru tena unisamehe, nimesita siku nyingi, siagiziki siku nyingi,
You tell him, Father God, I thank you and forgive me. I've been hesitating for many days. I was not being commanded for many days.
lakini kutoka mchana wa leo nimekubali kuagizika, nimesadiki kuagizika.
But from this afternoon, I've agreed to be commanded. I've trusted to be commanded.
Umwambie Mungu nimekubali kuagizika.
You tell God, I've agreed now to be commanded.
Hata umwambie na kushukuru kwa kunipa nguvu za kuagizika.
And you tell him, I thank you for giving me the strength to be commanded.
Hebu kila mmoja amwambie Mungu nakushukuru kwa kunipa roho ya kuagizika.
Now each one of us, to tell God, I thank you for giving me the spirit that can be commanded.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tumusihi Mungu.
Let's pray then, my dear brethren. Let's beseech God. Thank you, Lord Jesus.
Oh haleluya, oh haleluya.
Hallelujah.
Jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe. Oh haleluya, oh haleluya. Roho isiyoagizika, roho isiyoagizika, roho isiyoagizika. Kweli Yesu mwana wa Mungu, kweli Bwana Yesu. Oh haleluya, ni kweli Bwana Yesu. Roho ya kuagizika, roho ya kuagizika, roho ya kuagizika, roho ya kuagizika. Si Bwana, kweli Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, uliye juu, mfalme wa ajabu, Yesu mwana wa Mungu. Oh jina lako, oh jina lako, oh haleluya. Kweli Bwana Yesu, tukuza Bwana, kusifu Bwana.
Ndiyo mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba ulilia mfalme wa ajabu. Oh, jina lako litukuzwe. Asante mfalme. Oh, asante mfalme. Oh, asante mfalme. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndiyo mfalme wa ajabu. Oh, haleluya. Angalia Bwana Yesu. Roho isiyoagizika. Roho isiyoagizika. Ndiyo mfalme wa ajabu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakusifu. Asante mfalme. Asante mfalme. Tia uzima Baba katika mili ya watu wako. Baba, nashukuru kwa kutia uzima popote pale. Jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Hebu tukae kidogo
Let's down a little bit, please.
ili tuendelee kufunga ibada yetu,
So I may go into closing our worship service.
na ninakupa ushuhuda.
I'm giving you a testimony.
Juzi ndugu mmoja kutoka Malindi akanipigia simu
Just recently, one brother from Malindi called me on phone.
akaniambia hivi,
He told me,
mimi ninashukuru,
I'm so thankful.
nimeona Mungu akifanya mengi kwangu.
I've seen God doing so many things to me.
Sasa Mungu ameniagiza.
Now God has commanded me,
Kwanza, mikutano ni mitatu:
first of all, we have 3 crusades on Friday, on Saturday, and Sunday.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mikutano ni mitatu.
3 services.
Nataka kila mkutano
I want for every service,
uwe na suti yake na shati yake.
you should have its suit and its shirt.
Kila mkutano uwe na suti moja na shati lake.
Every service, you have another suit and another shirt.
Katika hiyo mikutano mitatu, suti ni tatu na shati tatu.
In the 3 services, you have 3 suits and 3 shirts.
Haya.
Okay.
Lingine,
Another thing,
mchele wote wa pale mkutanoni ni wangu mimi.
all the rice at that service of that crusade is mine.
Nitaleta mchele, watu wa mkutano wale, mpaka mkutano utakapoisha.
I'll bring the rice for people to eat up to the end of the crusade.
Aliagizwa yeye.
He was commanded.
Mungu anazungumza na watu.
God talks to people.
Mungu anazungumza na watu.
God talks to people.
Ana familia, ameiacha, walete mchele wa mkutano mpaka mkutano utakapoisha.
He has a family. He lives it. To bring rice for the crusade up to the end of the crusade.
Anasema huu mchele ni wangu wa mkutano wote.
I said, I'll bring the rice for the whole crusade.
Atakosaje huyu kubarikiwa
How will this man miss blessings and having a sweet smell like a blessed farm that was blessed by the Lord?
na kuwa na harufu nzuri kama shamba lilobarikiwa na Bwana? Umande wa mbinguni utakuwa pale pale.
Heavenly dew will always be there.
Mungu anataka kufanya mengi tu.
God wants to do so many things indeed.
Hii ya kazi ya kupona hata si yetu,
The work to heal is not ours.
ni ya yeye.
It is Him.
Sisi tunaambiwa tuimbe tu.
We just told to sing.
Kesha ya kupona, kazi ya kupona ni yake huyo Bwana Yesu.
But the healing power is with the Lord Jesus.
Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe. Hivyo tu mpaka tumguse Bwana Yesu.
Until we touch the Lord Jesus.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God very much.
Wanakwaya wataendelea kututumbuiza.
The choir members will go on entertaining us. Yeah.
Hakuna chombo kizuri kama kwaya.
There's nothing as good as the choir.
Kabisa.
Indeed.
Hatutaki mtu avuruge hapo.
We don't want anybody to spoil the place.
Atakayevuruga mleteni.
Whoever will spoil the place, please bring him along.
Tumwambie haya, panda wewe hapo jukwaa, upige magita na upige hii dramu,
We tell him, okay, go up the pulpit. You play the guitars. And you drum, you play the drums there.
kila kitu, na uimbe sauti ya kwanza na ya pili.
Everything. And then you sing. Yeah.
Amen.
Amen.
Hiki ni chombo Mungu anakitumia
This is an item that God uses.
kabisa.
Indeed.
Hata ni heri useme ngoja na watafutie kitu fulani.
You better say, I'm looking for something for them.
Hata hivyo wakimaliza wakapata soda wakanywa ndio wakaenda.
Right now, when they finish up singing, they get a soda to drink before they go.
Kwa hivyo sasa tutasimama tupate wimbo huku tunaendelea kutoa sadaka, sadaka ya kupendeza Mungu, sadaka ya kukufanya uitwe mbarikiwa.
Right now, we shall stand. Then we get a song. While we continue giving out our alms, some pleasant alms to God. The same blessing that will make you be called a blessed one.
Je, utafanya hilo?
Will you do that then?
Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wake. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, katika kazi zangu. Oh, katika kazi zangu. Oh, katika maisha yangu. Oh, katika maisha yangu. Oh, katika masomo yako. Oh, katika masomo yako. Oh, katika uimbaji wangu. Oh, katika uimbaji wetu. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Shangwe na vigelegele. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Chezea, chezea, chezea Yesu, cheza, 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 chezea Yesu, cheza. Makofi na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Ha! Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi. Oh, haniachi pweke. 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 Oh, hakuachi
For us to continue doing that, we shall close the service with prayer first of all.
Sasa tutafunga ibada yetu kwa maombi. Pastor Maingo atufungie,
Pastor Maingo, please close the service for us with prayer.
alafu ndio tumalize malize na kumsifu Bwana.
And then complete things by praising the Lord.
Tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako kwa jinsi ulivyonena nasi, umetufundisha Baba, umetutoa mahala ambapo tulikuwa tumepotea, tunasumbuka siku nyingi na tuko katika nyumba yako, maana ni watu tusioagizika, watu tulio na yetu, watu tuliosimama kwa yetu. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru, tunakutukuza, maana umetuponya, umetufungua, umetusamehe, maana hata unamsikia mtumishi wako ametuombea nasi tumefunguliwa kwa sababu umetuponya. Mungu wa mwanzilishi, tazama tumeinuka watoto tusioagizika, tumesumbuka watoto ambao hatuagiziki Baba katika maisha yetu. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru na kutukuza, maana pendo lako ni kuu. Siri hii tungeipata vipi? Siri hii tungeisikia wapi kama sikumtumia mtumishi wako? Asante kutuinulia mtumishi wako katikati yetu, maana ulipenda, uliona ni vema, ukaona uaminifu ndani yake, nawe kila saa na kila wakati Baba unatufungua, unatuponya na kutuvusha, unatupa maisha mapya na kutusamehe kila saa. Asante Baba, nashukuru nikiamini nyumba ya mwanzilishi wako Baba utawapatia amani kamili, uzima kamili, afya tele, baraka tele tele, utawaficha na mkono wako wenye uwezo mkuu. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru nikiamini unayasikia mtumishi wako Baba, kamjaze, mzidishie, maana kila wakati tunahitaji kula na kunwa kutoka kwake. Baba asante, mzidishie afya tele pamoja na nyumba yake. Kanisa lako Baba lifumue kwa amani. Zaidi ya yote ukawape kuyatafakari na kuyatunza, kuyaishia walioyasikia kwa mtumishi wako. Asante kutujibu, asante kutuponya, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Asante Bwana. Thank you.
Bwana awabariki sana.
Amen.